Asante kwa kuitazama OTV.
Mimi kwa jina naitwa Elizabeth Joseph. Ilikuwa siku ya Jumamosi asubuhi, ila tarehe nimesahau. Hiyo kulikuwa na ibada siku ya asubuhi. Baada ya kutokuwa na ibada ya siku ya asubuhi, ilikuwa ni siku ya ibada. Ibada hiyo ilifanyika asubuhi. Ilivyokuwa imefanyika asubuhi, mtumishi wa Mungu aliendelea kusoma, aliendelea kutufundisha neno la Mungu na kutulisha. Alipomaliza alisema kuna watu wana ndoto, na hizo ndani ya ndoto zao wanahitaji zifike mbele au zitimie. Pindi tupo kwenye ibada, ina maana ulitokea kama vile upepo fulani, mara akatokea yule nyoka.
Mm. Mm.
Alipotokea yule nyoka, ndipo watu wakaanza kumuua, watumishi wa Mungu wengine wakamuua. Alipomuua tayari wakamaliza kumuua, ibada ikiwa inaendelea ilivyo, watu wengine wakawa wanashangaa yule nyoka, akaambiwa msishangae, huyo ni pepo, si nyoka. Lakini ni nyoka katika ulimwengu wa mwili. Katika ulimwengu wa roho, yeye mwenyewe mtumishi wa Mungu alisema si nyoka bali ni pepo. Ndipo watu wakaambia sikilizeni neno la Mungu. Tukasikiliza ibada. Ibada kabla haijafika mwisho, akasema kuna watu wana ndoto ambazo wameota, hizo ndoto zao wanahitaji zifike mbele, wapite hapa ili niwabariki, ili ndoto zao ili zije ziwafanikishe mbeleni. Ndipo tukapita mbele, akaniita akaniambia, we ma, naona uliota ndoto kwa siku ya jana, uliota kama nyoka usiku, muda wa usiku. Nikamwambia mimi ndoto hiyo niliota sikumbuki, lakini kwa usiku ule niliweza kuamka, nijisikia vibaya, nikaamka nikamwambia mama naumwa. Mama akaniambia mbona unahangaika sana? Akaniambia mimi naumwa. Nikamwambia naumwa tumbo. Baadaye tukalala. Akasema ilikuwa muda wa saa 8. Nikamwambia kwa muda sikuangalia. Ndivyo akasema hiyo ndoto ni roho ya nyoka ambao kuna nyoka watatu umetumiwa. Baada ya hapo nyoka watatu umetumiwa, lakini wawili wameuawa, mmoja hajauawa. Ambayo mmoja hatukumueleza kuwa tumemuua nyoka. Ilikuwa kama siku ya pili yake baada ya ibada tulimuua nyoka usiku tukiwa tumetoka ibadani, ilikuwa saa 2 usiku. Na siku ya pili yake ndo huyo nyoka ambaye aliuawa siku ya ibada ya asubuhi, siku ya Jumamosi. Mimi ikabidi nikubaliane na ile kitu, nikasema kwa nyoka tulimuua nyoka mmoja, lakini nyoka huyo mwingine simjui. Ndo akasema njoo nataka nikombee. Ndipo ile hali nilivyokuwa katika maombi, akaniombea, nikajikuta nikadondoka, nikaamka. Ndo akasema hawa nyoka walitumiwa wewe, kwa hiyo walifanikiwa kuuawa nyoka wawili na nyoka mwingine alikuwa ni bado. Ibada ilivyoisha, kiukweli namshukuru Mungu, hali yangu ni nzuri mpaka sasa hivi ninavyoongea ni nzuri, lakini huwa ina yani matatizo haya huwa yananitokea yani kila mwisho wa mwezi, maana huu ugonjwa huu ulianza toka nikiwa nipo kazini, lakini mwisho wa mwezi ndo hali hii huwa inatokea kwa kasi kubwa. Lakini mwisho wa mwezi huu namshukuru Mungu, hali haikuwa mbaya kama ilivyokuwa mwanzo. Hali yangu ni nzuri mpaka sasa. Mtumishi wa Mungu alivyoniita akanifanyia maombi, alivyonifanyia maombi nikaamka. Kiukweli sikupenda ile hali, lakini nilimshukuru Mungu kwa kuwa nilikuwa naenda nimefunguliwa. Tukakaa, akaanza akatubariki ambao wenye ndoto za malengo za baadaye, watu tukabarikiwa. Baada ya hapo Ibada iliisha. Kwa wakati ule yule nyoka anauawa nilikuwa nafahamu, ila kwa wakati ambao nilipokuwa naombewa kiukweli ufahamu sikupata mpaka nilipomaliza ile hali yangu ya kawaida ilivyorudi, alivyomaliza kuniombea, nilivyoamka ndo nikapata kujua maisha yangu kwa sasa ni mazuri. Namshukuru Mungu kwa kuwa Mungu hajawahi mwacha mtu, yupo anaendelea kunipigia, anaendelea kunipigia kila itwapo leo. Mimi nipende kuwashauri na nipende kuambia wazidi kumtumaini Mungu. Hakuna jambo linaloshindikanika kwa Mungu, yote yanawezekanika. Haijalishi unapita katika wakati gani, haijalishi unapita katika mapito gani, kuwa na imani, mtumaini Mungu, yote yanawezekanika.
Mimi nilikuwepo pale pale.
Ndio, ndio.
Maana yake kabla lile nyoka halijatokea,
Ndio.
mimi kama mtumishi wa Mungu, mimi ndio niliona
Ndio.
na nikawaeleza kwamba kuna nyoka imetumwa kwa ajili yako,
Ndio.
na ile nyoka kwa bahati ikauliwa saa hiyo hiyo.
Ndio.
Na baada ya nyoka kuuliwa,
Ndio.
huyu mama akalipuka saa hiyo hiyo, muda kidogo akalipuka mapepo.
Ndio.
Kwa hiyo nilikuwa hapo hapo. Hiyo ni mara ya kwanza,
Ndio.
kwa sababu huyu mama si ni mtu tu alikuja kwenye maombi, kwa hiyo yeye amekuja kwenye maombi.
Ndio.
Ndiyo, ni mtumishi wa Mungu Nabii Isaya kutoka mkoa wa Manyara wilayani Kiteto. Ni yeye pekee mtumishi wa Mungu Isaya, nabii anayefanya kazi ya Mungu
Tunavunja kila roho na kila nguvu ya magonjwa. Tunavunja roho za ibilisi, nguvu zote za majini, nguvu zote za giza.
kuombea watu wenye matatizo mbalimbali. Pia ana muda wa kuonana ana kwa ana na mtu mmoja mmoja,
Kaambiwa kwamba utapasuliwa kichwa, lakini tunashukuru kwa sababu kichwa yake haijapasuliwa, siko mzima. Bwana Yesu asifiwe.
Ugonjwa iliyokuwa inamsumbua sana ni tumbo, ilikuwa imevimba sana. Basi nikakaa hapa nikaombewa mpaka nimekuwa mzima.
au waweza kupiga simu namba 0687 36 32 84 au WhatsApp namba 06 20 20 85 33. Fika ofisini Kiteto kwa huduma ya maombi na maombezi. Nyote mnakaribishwa.